بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قوله: وإن تكلم سهوا أو نام فتكلم أو سبق على لسانه حال قراءته كلمة من غير القرآن لم تبتل، وإن قهقه بطلت إجماعا لا إن تبسم. Maneno yake muallif rahimahullah akisema, akizungumza kwa kusahau, au nama fatakallama, au alilala akazungumza katika sala, au sabaqa ala lisanihi hala qiraatihi kalimatun min ghairi alquran, au lilitangulia katika ulimi wake wakati wa kusoma Quran lilimtangulia kalima, maneno ambayo si Qurani, lam tabtul, haitabatilika sala. Wa in takallama sahwan, akizungumza mtu kwa kusahau ndani ya sala, au nama, au alilala ndani ya sala, fatakallama, akasema, au sabaqa ala lisanihi hala qiraatihi kalimatun min ghairi alquran, au lilimtangulia katika ulimi wake wakati anaposoma Qur'ani ndani ya sala, kalima ilimtangulia kalima, maneno min ghairi alquran, ambayo si Qur'ani, lam tabtul, kwa hali zote hizi sala haitabatilika. Wa in qahqaha, akicheka, batalat, sala yake imebatilika, ijma'an, kwa itifaki ya maulama. La intabassama, si akitabasamu. Akitabasamu sala haibatiliki, lakini akicheka sala inabatilika. Farq baina ya kucheka na kutabasamu. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, hadhihi jumlatun min al-umuri allati la tabtulu biha as-salah wala yusjadu fiha lisahwi. Hii ni jumla ya mambo ambayo hayabatilishi sala au sala haibatiliki kwa mambo haya, na hapasujudiwi sijda ya kusahau. Hiyo akizungumza kwa kusahau katika sala, akilala katika sala akazungumza kalima, au lilimtangulia kalima wakati anasoma Qur'ani katika sala, kuna kalima lilimtangulia katika ulimi wake ambalo sio Qur'ani, si kwa makusudio, lilimtangulia kalima sio kwa makusudio, sala haitabatilika. Lakini akicheka ikatoka sauti ya kucheka, sala yake imebatilika, si kule kutabasamu. Qala wal qahqahatu almubtilatu lis-sala hiya aldhahiku alladhi yakunu ma'ahu sautun. Kucheka kunakobatilisha sala ni kucheka ambako kuna sauti, kule ndiyo kucheka, ndiyo qahqaha. Walqahqahatu almubtilatu lis-salah hiya aldhahiku alladhi yakunu ma'aha sautun. Kucheka kunakobatilisha sala ni kule kucheka ambako kuna sauti. Ama kutabasamu hakuna sauti. Kutabasamu ni kuonesha meno tu, lakini hakuna sauti. Huku hakubatilishi sala kutabasamu. Qawluhu wa in nasiya ruknan ghayra at-takbira fadhakarahu fi qira'ati ar-rak'ati allati ba'daha batalat allati tarakahu minha wa sarat al-ukhra 'iwadan 'anha. Akisahau nguzo katika nguzo za sala, akisahau moja katika nguzo za sala ghaira tahrima, ambapo si takbiratul ihram, alisahau nguzo nyingine, aidha alisahau Fatiha, alisahau kurukuu, alisahau moja katika nguzo za Fatiha ambazo si takbiratul ihram, fadhakarahu fi qira'ati rak'ati allati ba'daha, akaikumbuka nguzo hiyo katika kusoma kwa rakaa iliyo baada yake. Rakaa ya pili alikumbuka kwamba katika rakaa ya mwanzo aliwacha suratul Fatiha, hakusoma, alisoma sura nyingine sio Fatiha.
Rakaa ya pili kakumbuka hivyo, batalat allati tarakahu minha, itabatilika ile rakaa ambayo ameiwacha hiyo nguzo katika rakaa hiyo. Ile rakaa ya mwanzo itabatilika yote. Wasarat al-ukhra iwadan anha, itakuwa hii nyingine ni badali ya rakaa hiyo ya mwanzo. Kwa hiyo hii ya pili itakuwa ndiyo ya mwanzo, ile ya mwanzo haizingatiwi, ni mulgha. Hii ni ya kisahau nguzo ambapo sio takbiratul ihram na akaikumbuka katika rakaa nyingine. Hii ndiyo hukumu hii. Ile rakaa ya mwanzo inakuwa ni batila, hii rakaa ya pili ndio inakuwa ile ya mwanzo. Kadhalika aliwacha hivyo katika rakaa ya pili, rakaa ya pili ya dhuhur aliwacha suratul Fatiha akasoma suratul Nasri rakaa ya pili. Rakaa ya tatu akakumbuka kwamba rakaa ya pili hajasoma Fatiha, amesoma sura nyingine. Ili rakaa ya pili itabatilika, hii ya tatu itakuwa ndiyo ya pili. Hadha huwa. Qala wala yu'idu listiftah, hata irudia tena ile dua ya kufungulia sala ile, hata irudia tena ile subhanakallahumma bihamdik wa tabaraka ismuka wa la ilaha ghairuk, hii hata irudia tena wakati anarudia nguzo hiyo. Ha? Qalahu Ahmad, ameyasema hayo alimamu Ahmad. Wa in dhakarahu qabla ash-shuru'i fil qira'a, akiikumbuka hiyo nguzo kabla hajaanza kusoma katika rakaa ile nyingine, ada atairudia. Faata bihi wa bima ba'dahu, ataileta nguzo hiyo na ile iliyo baada yake. Wa in dhakarahu qabla ash-shuru'i fil qira'a, akiikumbuka hiyo nguzo kabla hajaanza kusoma ile rakaa nyingine, ada atairudia. Faata bihi wa bima ba'dahu, ataileta nguzo ile aliyoiacha akaisahau na ile iliyo baada yake. Umenielewa hapa? Ni kwamba ameacha Fatiha katika hiyo rakaa ya kwanza, halafu kabla hajaanza rakaa ya pili yuko katika sujud ya ile ile rakaa ya kwanza, akakumbuka kwamba hajasoma suratul Fatiha, atarudi juu, asimame asome suratul Fatiha, aendelee sasa rukuu, i'tidali na kuendelea, ndio atairudia. Faata bihi wa bima ba'dahu, hii ni kabla hajaanza rakaa ya pili. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, idha nasiya takbirata al-ihram lam tanaqid salatuhu, akisahau takbira ile ya kuwafungulia sala, takbiratul ihram, sala yake haitasihi. Akisahau takbiratul ihram mwanzo tu wa sala akaanza suratul Fatiha, alisimama akaanza suratul Fatiha, sala hapo haitasihi. Li'annahu inma yudkhalu fi salah bitakbiratil ihram, sababu inaingiliwa katika sala mwanzo kabisa ni takbiratul ihram, Allahu akbar. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, miftahu salati at-tuhuru wa tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslim. Ufunguo wa sala ni udhu, na kuharamisha mambo yote ambayo ni halali katika sala ni takbir. Takbiratul ihram inaharamisha kuzungumza katika sala, inaharamisha kula, inaharamisha kunywa ndani ya sala. Wa tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslim, uhalalisha kwa hayo yote ni kutoa salamu. Akishatoa salamu anahalalisha yote hayo, kula, kunywa, kuzungumza. Waqad taqaddama, imetangulia hadithi hii. Wa in nasiya ruknan karruku'i au ihda as-sajdatayn mathalan wa dhakarahu ba'da ash-shuru'i fi al-qira'ah fi ar-rak'ati allati taliha batalat al-ula fala yu'taddu biha. Akisahau nguzo katika nguzo za sala kama kurukuu au moja katika sijda mbili, alisahau moja akasujudu sijda moja halafu akainuka, kwa mfano. Wadhakarahu ba'da ash-shuru'i fi al-qira'a fi ar-rak'ati allati taliha, akaikumbuka hiyo nguzo au hiyo moja ya sijda mbili akaikumbuka baada ya kuanza kusoma katika rakaa inayofuatia, hapo batalatil ula, itabatilika ile nguzo ya kwanza aliyoisahau, ile rakaa ya kwanza itabatilika. Fala yu'taddu biha, Haitahisabiwa. Wasarati thaniyatu iwadan anha, itakuwa hii ya pili ndiyo badali yake, kama tulivyosoma huko nyuma. Wa idha kanat ar-rak'atu allati batalat hiya al-ula, ikiwa hiyo rakaa iliyobatilika ni ile ya mwanzo, waqad ata fiha bidu'a al-istiftah, na alileta katika rakaa hiyo dua ya kufungulia sala, fa innahu la yu'iduhu, dua hii hatairudia. Idha kana sharaha fi alqiraa, akiwa ameshaanza kusoma, li'annahu sunna fata mahalluha, sababu dua hii ya kufungulia sala ni sunna, tayari mahali pake pameshapita. Tumeelewa hapa eh? Sawa eh? Ikiwa ile rakaa iliyobatilika ni ile ya mwanzo, lakini ameshasoma dua ulistiftah, kama ni hiyo Allah subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wala ilaha ghairuk, ameshaisoma hii. Sasa alisahau hiyo kusoma Fatiha, akasoma sura nyingine. Sasa ile rakaa ya pili atainuka asome Fatiha tu. Ile rakaa ya mwanzo haikubaliwi tena sababu ameacha nguzo, lakini dua ya kufungulia sala hatairudia. Mafhumu hadha? Qawluhu wa in nasiya at-tashahhud al-awwala wa nahadha lazimahu ar-ruju'u wal-ityanu bihi ma lam yastatimma qa'ima. Akisahau tashahudi ya mwanzo na akainuka kwenda kwenye rakaa ya tatu, lazima hurujuu, ni lazima arejelee pale tashahudi ile, airejelee, arejee pale chini, waliitianu bihi, na ailete hii tashahud, ma lam yastatimma qaima, muda wa kwamba hajasimama kamili. Alisahau tashahudi ya mwanzo, badala ya tashahudi ya mwanzo kukaa akainuka kwenye rakaa ya tatu katika salatul dhuhr au al-asr au al-isha au al-maghrib. Kabla hajasimama vizuri anatakiwa arejee pale ailete tashahudi ile. Lihadithi al-Mughirata rawahu Ahmadu. Wayalzamu al-ma'muma mutaba'atuhu, itamlazimu maamuma kumfuata imamu huyo. Wayalzamu al-ma'muma mutaba'atuhu, itamlazimu maamuma kumfuata huyo imamu, akirejea pale na yeye maamuma arejee. Wayasqutu anhu at-tashahudu wayasjudu lisahwi, hii ni ikiwa hakurejea pale, ikiwa hakurejea kuirejea ile tashahud akainuka, imamu alisahau akainuka, hakusoma tashahudi ya mwanzo akasimama, maamuma anatakiwa amfuate imamu hivyo hivyo. Ndio wayasqutu anhu tashahudu, hiyo tashahudi itaanguka hapo. Wayasjudu lisahwi, alafu mwisho atasujudu sijda mbili za kusahau maimamu na maamuma. Qala hadithu al-Mughira akhrajahu Abu Dauda biisnadin hasan wa huwa yadullu ma'a hadithi Abdullah ibn Buhaina fi sahihain wa qad taqaddama. Inafahamisha pamoja na hadithi hii ya Abdullah ibn Buhaina iliyo katika sahihain na imetangulia, ala anna at-tashahhud al-awwal yadullu ala anna at-tashahhud al-awwal waljulus lahu laysa min arkani as-salah. Hadithi hii inafahamisha kwamba tashahudi ya mwanzo na kukaa kwa ajili ya tashahudi hii si katika nguzo za sala, si katika nguzo za sala, ni katika wajibati. Lianna tarkahuma yajburuhu sujudu sahwi, kuacha vitu hivyo viwili huungwa na sujudu sahwi. Akisahau tashahudi ya mwanzo, akisahau kukaa pale katika tashahudi ile, akainuka, aendelee na sala yake, rakaa ya tatu, rakaa ya nne. Rakaa ya nne akikaa kwa ajili ya tashahud, anasoma tashahudi mpaka mwisho. Kabla ya kutoa salamu anasujudu sijda mbili za kusahau, halafu anatoa salamu. Hii sujudu sahwi, sijda mbili hizi zimeunga ile tashahud na kukaa alikosahau. Sawa. Kwa imamu akiinuka ameshasimama, maamuma hawana budi, lazima wamfuate imamu. Sio ashasimama tena subhanallah subhanallah, maamuma bado wamekaa tu subhanallah. Hapana, maadamu hii ni wajibu, ni katika wajibat na amesahau, Lazima kumfuata imamu hapo. Ikiwa amekumbuka kabla hajainuka, ile amewacha tashahudi ya mwanzo, kabla hajainuka, ameinuka kidogo tu, maamuma subhanallah, anarudi pale pale. Sawa, Maamuma nao wanamfuata, wanasoma tashahudi. Lakini akishasimama hakuna tena kumwambia subhanallah, maamuma wamfuate vile vile. Kabla hajatoa salamu atasujudu sijda mbili za kusahau. Hii inaunga ile tashahudi ya mwanzo na kukaa alikosahau. Tumefahamu nadhani hapo. Qauluhu wa man shakka fi adadi rakaati bana ala alyaqin, mwenye kutia shaka katika idadi ya rakaa, bana ala alyaqin, atazingatia ule uhakika. Bana ala alyaqin, atazingatia uhakika wake. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, idha shakka fi rak'a hal hiya athaniyatu au athalitha bana ala alyaqini wa huwa alaqallu. Akitia shaka katika idadi ya rakaa, je, hii ni ya pili, rakaa hii ni ya pili au ni ya tatu? Bana ala alyaqin, ataizingatia ile uhakika wake, wa huwa alaqallu, ni ile idadi chache. Akiwa anatia shaka hii ni ya pili au ni ya tatu, itakuwa ni ya pili. Alafu ataendelea, hii ni ya kwanza au ni ya pili, itakuwa ni ya kwanza, wa hakadha. Fa'tabaraha thania, ataizingatia ni ya pili. Wayasjudu lisahwi qabla salam, huyu pia atasujudu kwa ajili ya kusahau kabla hajatoa salamu. Katika sababu za sujudu sahwi ni shaka. Akitia shaka lazima asujudu sujudu sahwi kabla hajatoa salamu, lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, wa qad taqaddama, imetangulia hadithi hiyo. Qawluhu wa ya'khudhu ma'mumun 'inda shakkihi bifi'li imamihi, maamuma atashikamana wakati wa shaka yake na vitendo vya imamu wake. Maamuma atachukua na kushikamana wakati wa shaka yake atashikamana na kitendo cha imamu wake, atamfuata imamu tu maamuma hata akisahau yeye maamuma. Walau adraka al-imama raki'an, maamuma lau alimdiriki imamu hali ya kuwa ni mwenye kurukuu, wa shaka, akatia shaka maamuma huyu, hal rafa'a al-imamu ra'sahu qabla idrakihi, shaka yenyewe imekuja hapa. Je, imamu alishainua kichwa chake kabla ya kumdiriki raki'an, hali ya kurukuu? Lam yu'tadda au lam ya'tadda bitilka raka, hata ihisabu rakaa hii. Maamuma huyu hata ihisabu rakaa hii. Kama alitia shaka, sijui nilimdiriki pale niliporukuu, imamu ilikuwa bado hajainuka au bado amerukuu, akitia shaka hiyo, rakaa hii ni kwamba hajaidiriki, haihisabu rakaa hii. Walau adraka al-imama raki'an, maamuma lau alimdiriki imamu amesharukuu, ameingia katika swala, imamu ni raki'an, amerukuu hajainuka. Sasa yule maamuma akarukuu haraka haraka na yeye ili amdiriki imamu, halafu akatia shaka huyu maamuma, hal rafa al-imamu ra'sahu qabla idrakihi, je, imamu ilikuwa shainua kichwa chake kabla hajamdiriki kwamba yuko katika rukuu? Maamuma huyu hata ihisabu rakaa hii. Tumeelewa? Umepika pale Allahu akbar na imamu naye anainuka, sami Allahu liman hamida. Huyu maamuma huyu hajaidiriki rakaa hii. Hii rakaa hajaidiriki. Akishamaliza imamu kutoa salamu ainuke amalize rakaa hii ambayo hajaidiriki. Kuna wengine wanaendelea hivyo hivyo, waona hivi hivi kwamba imamu kule ashainuka, ile Allahu akbar, imamu naye anainuka, halafu anaendelea hivyo hivyo kusudi. Wengine aona hivi hivi imamu ashainuka, alafu aendelea kwamba nimeshaidiriki, bora swala. Hakuna cha bora swala, sio bora kuswali, inayotakiwa ni swala bora, swala iliyo sahihi. Sasa wengine wanaendelea tu, imamu ashainuka, yeye ndio enda ruku sasa, halafu anaendelea eti amempata, ameipata ile rakaa. Hapana. Wa idha bana ala alyaqini ata bima baqiya, akizingatia huo uhakika ataleta hizo rakaa zilizobakia hapo, kwamba ametia shaka ni rakaa ya mwanzo hii au ni ya pili, akasema ni ya mwanzo, ataleta zilizobakia.
Wayati bihi almaamumu ba'da salami imamihi, ataleta hicho kilichobakia maamuma baada ya salamu ya imamu wake. Wayasjudu lisahwi, na atasujudu kwa kusahau. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, idha shakka ma'mumun fi rak'a, maamuma akitia shaka katika rakaa, hal hiya thaniya au thalitha, je ni ya pili au ni ya tatu? Mara nyingine unamfuata imamu pengine imamu ameshatangulia yuko katika rakaa tatu salatu dhuhur, we ukaanza kufunga swala pale, unamfuata imamu. Baada ya imamu kufikia rakaa ya nne, wewe watia shaka, ile rakaa niliyoipata ya imamu ni rakaa ya tatu au ni ya pili? Maamuma anatia shaka. Watu wana mawazo mengi bwana, si ndio? Mawazo mengi, watu wana mawazo mengi, fikra nyingi. Sasa mtu anaingia katika swala anamfuata imamu, halafu anatia shaka, ile rakaa niliyomfuata imamu ni ya tatu au ni ya pili? Hapo unatakiwa ufanye ni ya pili, usiendelee ukamalizia ya nne, hii ni ya pili. Ndio idha shakka ma'mumun fi rak'atin hal hiya thaniya au thalitha fa innahu ya'khudhu bi fi'li imamihi lianna al-imama lam yashukka. Huyu atachukua kitendo cha imamu wake sababu imamu hajatia shaka, atamfuata imamu. Wa idha bana al-imamu ala al-yaqin, imamu akizingatia ule uhakika wake, wa huwa al-aqallu, na uhakika ni ile idadi chache, ata bima baqiya, ataleta hizo rakaa zitakazobakia. Wasajada lisahwi qabla salam, na atasujudu kwa ajili ya kusahau kabla ya kutoa salamu. Hii sujudu ndiyo itaunga ile shaka iliyompata. Wa idha shakka alma'mumu hal adraka ar-ruku'a qabla raf'i imamihi minhu bana ala al-yaqin. Imamuma akitia shaka, je alimdiriki imamu katika kurukuu? Je alidiriki rukuu kabla hajainuka imamu wake? Bana ala al-yaqin, atazingatia ule uhakika. Uhakika ni upi? Wa huwa adamul idrak, ni kutodiriki rukuu ile, ni kwamba hakumwahi imamu pale, ndio uhakika. Wa ata bitilka rak'a allati baqiyat alayhi ba'da salami imamihi, ataleta rakaa hiyo iliyobakia baada ya imamu kutoa salamu. Wa yasjudu lisahwi, huyu maamuma atasujudu kwa kusahau kabla an yusallima, kabla hajatoa salamu. Kwa nini? Kwa ile shaka aliyoitia. Atasujudu sujda mbili za kusahau kwa sababu alitia shaka. Afada dhalika Sheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullah fi taqriratihi fi sharhi adabi al-mashi ila salah. Ametoa faida hiyo Sheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullah katika takriri zake ya sharhi ya adabi al-mashi ila salah alladhi jama'ahu wa rattabahu Sheikh Muhammad ibn Abd al-Rahman ibn Qasim safha 82. Qawluhu walaysa 'ala al-ma'mumi sujudu sahwin illa an yashuwa imamuhu, haifai kwa maamuma kusujudu kwa kusahau isipokuwa akisujudu imamu wake. Maamuma akisahau, hata kama amesahau mara tano katika sala, maadamu anamfuata imamu, maamuma huyu hasujudu kwa kusahau. Kwa mfano, maamuma anamfuata imamu kuanzia mwanzo wa sala, maamuma huyu kila akirukuu anasahau zile tasbihi za kurukuu, anainama tu, mawazo yamemzidi ya kimya pale, halafu anainuka, sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, akasahau hizo rakaa zote nne, anasahau subhana rabbiyal azim katika rukuu. Huyu maamuma huyu hata sujudu sujudu sahwi, sawa eh? Sababu anamfuata imamu. Ndio walaisa ala almaamumi sujudu sahwin illa an yashuwa imamuhu, isipokuwa akisahau imamu wake, fayasjudu ma'ahu, atasujudu pamoja na imamu, walau lam yutimma tashahuda, hata kama hajakamilisha ile tashahudi anayoisoma. Thumma yutimmuhu ba'da sujudihi, kisha ataikamilisha ile tashahud baada ya kusujudi kwake. Ina maana kwamba imamu akisujudu sujudu sahi, maamuma anatakiwa awache tashahud kama hajamaliza kwa ajili ya kumfuata imamu, sawa. Imamu akishakaa kwa ajili ya salamu anamaliza utashahud, Halafu anatoa salamu. Yakulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, idha saha al-imamu fi salatihi khalfa imamihi, idha saha al-ma'mumu fi salatihi khalfa imamihi falaysa alayhi sujudu sahwin. Maamuma akisahau katika sala yake, maamuma ambaye yuko nyuma ya imamu wake, huyu hana wajibu wa kusujudu kwa kusahau. Maamuma huyu falaisa alayhi sujudu sahwin, hana wajibu wa sujudu sahwi, liannahu tabi'un liimamihi, sababu maamuma ni mwenye kumfuata imamu wake. Lakini wa idha saha imamu, imamu akisahau, fa innahu yasjudu ma'ahu lisahwi, maamuma huyu atasujudu pamoja na imamu wake kwa ajili ya kusahau. Idha kana sujudu qabla salam, ikiwa hii sujudu ni kabla ya kutoa salamu, imamu ndio aliyesahau hapa, akisujudu imamu, maamuma lazima amfuate imamu wake na yeye asujudu. Lakini hakul idha kana sujudu qabla salam, ikiwa sujudu hii sahwi kabla hajatoa salamu. Walau lam yutimma almamumu tashahuda, hata kama maamuma hajakamilisha tashahud, atasujudu pamoja na imamu, halafu wayutimmuhu ba'da sujudi sahwi qabla an yusallima, ataikamilisha ile tashahud baada ya sujudi ile ya kusahau, kabla hajatoa salamu huyo maamuma atakamilisha hiyo tashahudi yake, kisha ndo atoe salamu. Sawa sawa. Qauluhu wayasjudu masbuqun lisalamihi ma'a imamihi sahwan walisahwihi ma'ahu wa fi man farada bihi. Atasujudu masbuq, maamuma aliyetanguliwa atasujudu kwa salamu yake pamoja na imamu wake sahwan, kwa kusahau, walisahwihi ma'ahu, na kwa ajili ya kusahau kwake, wa fi man farada, na katika zile rakaa anazosali peke yake maamuma aliyetanguliwa. Yakulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, idha sallama al-imamu, imamu akishatoa salamu, wasallama mahu al-ma'mumu sahiyan, huyu maamuma naye akatoa salamu pamoja na imamu kwa kusahau, ilikuwa bado kuna rakaa zimebakia za huyu maamuma. Huyu maamuma alitoa salamu kwa kusahau pamoja na imamu. Fa innal ma'muma yasjudu lihadha sahwi, maamuma huyu atasujudu kwa ajili ya kusahau, sababu alisahau akatoa salamu na imamu, kumbe bado yeye hajamaliza rakaa. Sawa. Wa idha saha almasbuqu khalfa imamihi, huyu maamuma aliyetanguliwa akisahau nyuma ya imamu wake, sajada lisahwi baada qada'i ma fatahu, atasujudu kwa ajili ya kusahau baada ya kulipiza zile rakaa alizozikosa. Akishamaliza zile atasujudu kwa kusahau, kwa sababu alisahau yeye baada ya imamu kutoa salamu. Wakadha yasjudu almasbuqu idha saha wa huwa yaqli ma fatahu, vile vile atasujudu huyu maamuma aliyetanguliwa akisahau na wakati anakidhi analipiza zile rakaa alizozikosa, akisahau pale atasujudu pia huyu masbuq. Fahadhi alahwalu thalath hiya allati yasjudu fiha almasbuqu lisahwi, hali hizi tatu ndizo ambazo maamuma aliyetanguliwa anasujudu kwa ajili ya kusahau. Hali hizi tatu, ya mwanzo akitoa salamu imamu na huyu maamuma masbuk akatoa salamu pamoja na imamu kwa kusahau. Hii hali ya kwanza. Hali ya pili, akisahau huyu maamuma aliyetanguliwa nyuma ya imamu wake, akisahau nyuma ya imamu wake pia sajada lisahwi baada qada'i ma fatahu, si ndio? Wa idha saha almasbuqu khalfa imamihi sajada lisahwi ba'da qada'i ma fatahu, si ndio hapo? Hii ni hali ya pili. Maamuma akisahau akiwa nyuma ya imamu wake, si ndio? Sajada lisahwi ba'da qada'i ma fatahu, atasujudu kwa kusahau baada ya kulipa zile rakaa ambazo amezikosa. Hii ni hali ya pili. Tumeelewana? Wakadha yasjudu almasbuqu Idha saha wa huwa yaqdi ma fatahu, na pia atasujudu maamuma aliyetanguliwa akisahau na huku analipiza zile rakaa ambazo amezikosa. Hizi ni hali tatu ambazo yasjudu fiha almasbuq. Sawa, tumalizie hapa. Mumkin. Qawluhu wa mahalluhu qabla salam illa idha sallama an naqsi rak'atin fa akthara. Mahali pa sujudu sahwi ni kabla ya kutoa salamu. Atasoma tashahud kabla hajatoa salamu, anasujudu sijda mbili za kusahau. Illa idha sallama an naqsi rak'atin fa akthara, isipokuwa akitoa salamu kwa kupungua rakaa moja na zaidi. Lihadithi Imrana wa Dhil Yadain, kwa hadithi ya Imran na Dhil Yadain. Wa illa fima idha bana ala ghalibi dhannihi in qulna bihi, na isipokuwa akizingatia ile ghalibu ya dhana yake tukisema hilo. Fayasjudu nadban ba'da salam, hapa atasujudu kwa sunna baada ya kutoa salamu. Lihadithi Ali wa Ibn Mas'ud. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, ikhtalafa al-ulama fi mahalli sujudi sahwi, maulama wametofautiana katika mahali pa sujudu sahwi ni wapi, ni kabla salam au baada salam, hal huwa kabla salami au ba'dahu au yufassalu fi dhalik. Wametofautiana katika hiyo. Je, sujudu sahwi ni kabla ya kutoa salamu au ni baada ya salamu, au kuna kupambanuliwa katika hilo? Qala an-Nawawi fi sharh Muslim al-mujallad al-khamis safha 56 ila 57 ba'da dhikri khilafi al-ulama fi mahalli sujudi sahwi, baada ya kutaja tofauti za maulama katika mahali pa kwa sujudu sahwi. Qala al-Qadhi Iyad rahimahullahu ta'ala wa jama'atun min ashabina wala khilafa baina haula'i al-mukhtalifina wa ghayrihim min al-ulama annahu law sajada qabla as-salami au ba'dahu liziyadati au an-naqsi annahu yujzi'uhu wala tufsidu salatuhu. Asema hakuna khilaf baina ya hawa waliotofautiana na wengineo katika maulama kwamba lau mtu alisujudu sujudu sawi kabla ya kutoa salamu au baada yake kwa ajili ya kuzidisha kitu au kupunguza, kwamba inamtosheleza hivyo. Lau alisujudu kabla salamu kwa ajili ya kuzidisha kitu au kupunguza, hiyo inamtosheleza na haiharibiki sala yake akisujudu kabla salam kwa ziada au kwa naqsi. Wa innama ikhtilafuhum fil afdali, tofauti yao katika bora zaidi ni vipi. Bora zaidi ni kusujudu kabla salam au baada salam kwa ziada au naqsi. Hapa ndiyo tofauti zao, wallahu a'lam. Wal arjahu tafsil, lakini kauli yenye nguvu zaidi ni kupambanua. Wa huwa anna ma kana li naqsin, ni kwamba sujudu iliyokuwa kwa ajili ya kupunguza kitu au shaka au shakin au kwa ajili ya kutia shaka, buniya fihi ala alyaqini wa huwa alaqallu yusjadu lahu qabla salam, ikajengewa na kuzingatiwa ule uhakika ambao ni uchache, hapo patasujudiwa kabla ya kutoa salamu. Ikiwa alipunguza kitu, alisahau tashahudi ya mwanzo au alitia shaka katika zile idadi ya rakaa, hapo atasujudu kabla ya kutoa salamu. Atasoma tashahud kabla hajatoa salamu, atasujudu sijda mbili kisha atatoa salamu. Lihadithi Ibn Buhaina wa Abi Sa'id radhiyallahu anhuma, kwa hadithi hizi mbili za Ibn Buhaina na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhuma. Wa anna ma kana li ziada, ama iliyokuwa ni kwa ajili ya ziada, alizidisha kitu, kwa mfano alizidisha rakaa, au lishakin, au kwa ajili ya shaka, tuhri fihi sawaba, ambapo anakusudia sawabu, wabunia ala ghalibi dhanni, halafu ikazingatiwa ile ghalibu ya dhana yake, yusjadu lahu ba'da salam, hapo patasujudiwa baada ya kutoa salamu. Lihadithi Abi Huraira fi qissati Dhil Yadain wa hadithi Imran ibn Husayn wa hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhum. Ikiwa amezidisha kitu au alitia shaka ambapo tuhri bi fihi sawaba, Halafu akazingatia ile ghalibu ya dhana yake, hapo atasujudu baada ya kutoa salamu. Yani atasoma tashahud, halafu atoe salamu, halafu asujudu. Akisha sujudu itabidi atoe salamu tena mara ya pili. Qawluhu wa in nasiyahu qabla salami au ba'dahu ata bihi ma lam yatulil faslu, akisahau kitu kabla ya kutoa salamu au baada yake atakileta muda wa kwamba akisahau hiyo sujudu sahwi, akisahau sujudu sahwi kabla ya kutoa salamu au baada ya kutoa salamu ataileta ma lam yatulil faslu, muda wa kwamba kitambo hakijakuwa kirefu. Qala Sheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullah fi sharhihi adab al-mashi ila salah alladhi jama'ahu wa rattabahu Sheikh Muhammad ibn Qasim safha 83 qala wa in tala saqata anhu dhalika, kitambo kikiwa kirefu itaanguka hiyo sujudu sahwi. Wa ikhtiyaru sheikh wujubuhu alayhi wa in tala alwaqtu, lakini ikhtiyari ya shekhe ni wajibu wa sujudu sahwi hata wakati ukiwa mrefu. Alimaliza sala alisahau pia sujudu sahwi, hata wakati ukiwa mrefu atarudi pale ya sujudu sahwi, halafu atoe salamu, sala imemalizika na kukamilika. Qala wa kalamu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi wujubi al-itiyani bihi au i'adati as-salati fi majmu'i al-fatawa. Maneno ya Sheikh al-Islam kwamba ni wajibu kuileta sujudu sahwi hata kitambo kikiwa kirefu au kuirudisha sala. Maneno haya yako katika Majmuu al-Fatawa al-mujallad al-23 safa 34 ila 35. Ni kwamba lazima alete sujudu sahwi. Qawluhu wa sujudu sahwi wama yaqulu fihi wa ba'da raf'ihi kasujudi salah, sujudi ya kusahau na dhikri anayosema ndani yake na baada ya kuinuka ni kama sujudu sala, kama sujudu za sala, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, zile zile, au subhanaka allahumma bihamdik, allahumma ighfirli, subuhun quddusur rabbul malaikati war ruh, sujudi adhkari zile zile. Nasema Sheikh chini, laysa lisujudi sahwi sifatun makhsusa wa laysa lahu dhikrun makhsus. Sujudu sahwi haina sifa maalumu ya kusujudu wala haina dhikri maalum, bal sifatuhu wama yaqulu fihi mithla sujudi sahwi, sifa yake namna yake na ile dhikri anayoisema katika sujudu sahwi ni kama sujudi ya sala, zile zile adhkari zile, na ni kusujudu vile vile kwa viungo saba. Hakuna kwamba kusujudu sahwi wasujudu vingine, wasujudu kwa mkono mmoja tu, mkono mmoja uko juu. Sifa yake ni ile ile, viungo saba, dhikri ni ile ile. Hakuna subhana man la yansa wala yashu, hakuna dhikri hiyo eh. Sawa eh? Sujudu sahwi ni dhikri zake ni hizi, subhana rabbiyal.